Yameendelea kuzua gumzo kote nchini huku Rais William Ruto akiahidi kuwasikiliza vijana. Wengine wengi wanasema kuwa hawana imani wala matumaini na ahadi za Rais William Ruto. Vijana wa kizazi cha Gen Z wamekariri kuwa hawatumiwi kisiasa na kuwa wataendelea kuandamana ili kujikomboa. Mwandishi wetu Faith Wangare na kina cha taarifa hii.
Yalipoanza maandamano haya yalionekana kuwa ya kawaida, bila viongozi, bila vyama. Lakini sasa baada ya kauli ya Rais Ruto, baadhi ya waandamanaji wa Gen Z wamesema hawasikilizwi ipasavyo na hata zaidi wanahisi kupuuzwa na maandamano yao kuingiliwa na wanasiasa.
What we witnessed was not peaceful protest. It was calculated chaos. It was violence. It was destruction.
Katika eneo la Pokot Magharibi, vijana wa Gen Z wameeleza kiini chao cha kujiunga na maandamano.
Unapata kila wiki mamilioni ya pesa yanamwagwa, ilhali wanasema to tighten our belt. Tunaona kwamba zile vitu muhimu zaidi, viundo msingi muhimu, masomo, wanasema saizi wanafunzi wetu hawezi weza kuweza kupata yale KCSE papers kwa sababu wazazi wanafaa kulipia. Ukienda kwa hospitali zetu hatuna dawa.
Vilevile wamekashifu waziri wa usalama kwa kusema vijana walikuwa wanajaribu kuipindua serikali.
How do you even come saying such as a CS? Do you even listen to yourself as you're saying so? For us as the young people and as the young generation, we are here just to fighting for accountability, lack of jobs and such things. Eh? Wewe unasema attempted, do you understand the meaning of coup?
Aidha, wanasema masuala yao hayaguziwi, hivi basi wanamtaka Rais Ruto ajiuzulu.
Right now everything is for government, parliament, government. Nothing, you cannot take any issue about president ambayo inahusisha Rais William Ruto kotini alafu usikize, utasikizwa.
So tukipata Gen Z mmoja ameingia kwa kiti ama wawili watatu, mambo itakuwa tu na on you. Si ndio? So serikali manze tusikize, hatuna ubaya na by the way hatuna ubaya kabisa.
But Gen Z wako na mpangilio mingi, hata kama after this nitakuwa abducted, but ajua kwamba tuko na mpango.
Hadi sasa harakati hii bado haina kiongozi rasmi. Imejengwa na ubunifu, ukweli na hasira ya kizazi kilichochoka. Kama nguvu hii italeta mabadiliko ya kudumu au itaweza na siasa, muda utaamua. Faith Wangari, TV47.